Mwanangu njoo. Mwanangu, mwanga umerudi na giza limepotea. Lazima kuwe na maumivu.
Mbona sikuelewi? Nini shida?
Mwanga umerudi, giza limepotea na maumivu lazima yawemo.
Unajua ndugu yangu unanichanganya. Nyosha maelezo, mambo mafumbo mafumbo ni ya wanawake. Hapo kumbuka ni mwanaume. Nyosha maelezo nikuelewe. Wewe unakunja kunja tu. Mimi nyoshe nielewe. Sikuelewi.
Kaka. Kaka. Black Nesta anarudi mjini. Anarudi. Kwa jipange, jiandae na vita.
Yaani brother, yaani bora tusingeniambia. Sasa mimi nitafanyaje?
Jipange. Alafu kitu kingine, huu mguu haujaja tu kwa ajili ya kupewa taarifa. Pia nimekuja kuambia ile jambo letu lazima tulitimize, muda ndo huu. Hatuwezi kufa maskini kaka.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini sijui nitafanyaje sasa.
Jiandae sana ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Nishakuelewa, asante.
Okay. Okay, ngoja mimi niende basi kaka.
Sawa.
Helena, hebu njoo. Ndugu wangu, naomba kanichukulie maji.
Sawa. Kaka.
Mm.
Kaka. Kuna kitu nataka nikwambie. Hivi unajua sasa hivi ndio umekuwa kama mzazi wangu. Siwezi kuficha jambo lolote. Sasa hivi na mimi natamani niende shule, natamani sana kusoma ili na mimi baadaye nije nisaidie. Nimechoka kukaa nyumbani.
Nimekuelewa mdogo wangu, na mimi naelewa ni kiasi gani, jinsi gani ambavyo unataka usome, ila usijali. Mimi kwa sasa hivi ni kama baba yako, yaani mimi ndio nilobaki hapa duniani, na nitahakikisha nitafanya chochote kile ili mradi uwe usalama. Na hata mama kabla hajafariki aliniachia usia mzito, usia mzito sana, na kama sitokuangalia wewe, nafikiri haina namna utanipata. Nipo tayari kufanya kitu chochote, hata kuua mdogo wangu. Sawa mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Asante. Usijali sana, kuwa na amani.
Sawa kaka.
Na endelea na majukumu yako.
Sawa.
Shosti na wewe. Shosti na wewe. Yaani tokea nije hapa hamna hata soda, hamna chochote rafiki yangu. Yaani na wewe nishakuzoea kweli. Yaani nimekuja hapa sijui nusu saa nzima nipo tu hapa nang'aa macho.
Shoga yangu na wewe usiniseme, au kwa vile na wewe siku hizi una viela hela, una viela hela ndio maana unanisema.
Yamekuwa hayo, mi nimekwambia tu shoga yangu, jua kali sasa hivi hata maji tu.
Elena, Elena, ndugu yangu, mbona umejificha huku tena?
Mbea amekuja. Yaani wewe uishiwi tu mdomo, unajua tukija hapa tukikuonaga tu tunajua mtaani kumekucha.
Ah, mnanikosoa eh? Yaani mimi hapa viko hapa vilivyokuja, nimekuja na ubuyu. Na ubuyu huu ulikuwa unamhusu Elena, lakini kwa sasa acha tu nikupatie Mariamu, maana wewe imeumana.
Unanihusu mimi kivipi? Hebu nipe basi wewe ubuyu wenyewe, unanihusu mimi kivipi?
Unakuhusu wewe kwa sababu baba la baba yupo mjini, namaanisha Nestori.
Nini?
Ndio hivyo, mwisho wa ubuyu wangu, taonana baadaye.
Shoga yangu, najua ulikuwa unampenda Nestor na mke wake ana ujauzito wa mdogo wake. Huu ndo udhaifu wake, tumia vizuri ili kushika moyo wake.
Shosti, nimekuelewa yote unayoongea, ila najiuliza nianzie wapi?
Vita ni vita. Najua mke wake anakuchukia sana. Sasa we nenda. Ngoja shoga yangu nikusindikize kama ndo unaondoka. Shoga yangu twende.
Surprise! Yaani nakuona huna furaha hata kama nimefanyia surprise.
Hamna tu wasiwasi wako. Pole.
Asante. Vipi hali yako?
Naendelea vizuri, karibu.
Asante. Kiumbe changu kinaendeleaje?
Hali ya mkoa amekumisi.
Kweli kabisa. Nataka nimuone.
Umuone?
Eh. Inawezekana anaweza kuongea na mimi. Hebu nisikie kama kiume anaongea na mimi.
Uko
Ndio, anajua kabisa, anajua.
Sio mambo yako.
Eh? Najua umemisi.
Nimefanyaje?
Okay. As, kuna surprise nimekuandalia ingine.
Wewe nawe uishiwe na surprise zako.
Ni nyingi. Si unajua tena.
Ah, hiyo surprise ndio ipi?
Sasa surprise ishai kusemwaga. Kanipeleke begi ndani, alafu kirudi surprise.
Ui.
Si ndio?
Ah, usijali.
Ah, nimekumisi sana.
Unishinde mimi wangu.
Kama kawaida yako, yani mzee wa mabusu ya paji ya uso. Shazoea.
Ushazoea nabadilisha.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Nimekuja. Umekuja nini?
Nimekuja.
Na message mume wangu.
Yaani upo serious kabisa, umetoka ulipotoka, unakuja unamkumbatia mume wangu unasema umemisi.
Nimemisi ndio, kwani kuna shida gani? Hapo vipi?
Movie ndio inaanza.